Mashirikisho ya michezo humo nchini yametakiwa mbali na kuwa wakamilifu katika usimamizi wa michezo, pia yatilie mkazo usimamizi wa taaluma ya wanamichezo. Akizungumza wakati wa mafunzo kwa vinara na makatibu wa mashirikisho, mshauri wa usimamizi wa michezo Wanjiku Mwenda alishauri mashirikisho kuhakikisha wanamichezo wanaweza kujisimamia vyema katika masuala ya taaluma, elimu na baada ya kustaafu.
Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki ya Kenya iliandaa mafunzo kwa vinara na makatibu wa mashirikisho yaliyoangazia mfumo wa kisiasa wa usimamizi wa michezo. Mafunzo hayo yaliendeshwa na mashauri ya usimamizi wa michezo Wanjiku Mwenda. Wanjiku alitoa mafunzo kwa mashirikisho kuhusu usimamizi wa taaluma na jukumu za shirikisho katika maisha ya wanamichezo, na akayahimiza sio tu kutilia mkazo wa usimamizi bora, bali pia kutilia maanani usimamizi wa taaluma za wanamichezo.
Their job description basically is about managing the sport. And that has been for the longest time. But it is a high time that we as federations start thinking about managing the athlete career, the athlete's career that expounds basically just outside the box of sports management.
Felix Ochieng aliyataka mashirikisho kuhakikishia kwamba wanamichezo wanaweza kujisimamia vyema katika masuala ya taaluma, elimu na baada ya kustaafu.
We want it to be by choice, we want it to be deliberate, we want to encourage and support and work in conjunction with the different federations to ensure that when our athletes go through the progressive performance model, when they perform at the top, it is because of some of the support, some of the models, and some of the capacity that we've built.
Kamati kuu ya NOC ikiongozwa na kinara wa NOC Paul Tergat, naibu wa pili Waithaka Kioni na katibu mkuu Francis Mutuku ni miongoni mwa wale waliohudhuria hafla hiyo.
One of the things we've committed ourselves to do as a National Olympic Committee is to build capacity. And this capacity, one of the focus area, and that is why the training today is at the leadership level.
Wakati huo huo, timu ya Kenya itakayoshiriki katika michezo ya Jumuiya ya Madola ya Birmingham inatarajiwa kuondoka humu nchini kwenda Uingereza kwa makundi ya mawili ya juma lijalo. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.